Alhamdulillah. Kwanza sheria inataka na mama, kama mume wako kwa mbali muda mrefu na uwezo kuvumilia, ng'ombe akuachie, wala usingie zinaa na uchafu. Kwa nini? Alafu mwanamke ameolewa anafanya zinaa, kama iko serikali ya Waislamu itapigwa mawe mpaka afe. Kwani nafanya hivi? Bana wewe utarudi hudi, mimi nitaka talaka yangu, siwezi kuvumilia. Ni haki yake. Kwa nini nafanya zinaa wakati yeye anaona njia halali? Na hii kosa. Alafu kosa ya pili, vipi mwanaume anakaa mbali na mke wake miaka 5? Sio sahihi kisheria, sio sahihi. Sheria inakataza. Mpaka ulama wamekhtalafiana vipi mwanamke anaweza kukaa mbali na mwanaume. Mwingine anasema kila mwezi, baada ya mwezi haifai. Mwingine anasema hapana, baada ya mwezi wa 3. Mwingine anasema baada ya mwezi 4. Mwingine anasema baada mwezi 9. Mwingine anasema hapana, baada ya mwaka. Mwingine anasema baada ya mwaka 2. Lakini wote na ushahidi hii, lakini kauli sahihi na mwanaume haitakiwi kukaa mbali na mke wake zaidi ya mwezi 6. Kama Umar ameuliza Hafsa, akamwambia mume, mwanamke anaweza kukaa kuvumilia bila hajaonana mume, asema mwezi 6, lakini inaweza kuzidi hata miaka 2. Lakini maksudi yangu madamu yeye ameridhika na tofautiana hali na hali, lakini haifai kisheria mume akaa mbali na mke wake. Umeenda kutafuta riziki sawa, miaka 1 2, rudi haraka. Na sheria inasema mwanamke kama mume wake hajulikani yuko wapi, haonekani yuko hai au maiti, hajulikani, baada ya kupita miaka 3 anaenda kwa kadhi, anafanya fasakh, anavunja ile ndoa. Na iko kisa imetokea zama ya Umar Khattab radhiallahu anhu, alikuwa katika watu muumini wameishi katika zama ya Umar Khattab katika tabi'in. Atoka al-Maghrib nyumba yake Isha, anaenda msikitini, kabotea, haonekani miaka 4, tafuta hakuna. Basi Umar baada ya kuhakikisha hii, kamita wazee upande hii upande hii, kahakikisha ujamaa haonekani, hakuna taarifa yake. Baada ya miaka 3 Umar kavunja ile ndoa, kamwozesha mume mwingine radhiallahu anhu. Baada ya kuolewa huyu, baada ya mwaka moja jamaa amekuja anatembea. Umar kamsema, wewe nyinyi unapotea hivi bila taarifa vipi nyinyi? Sema mimi usifokee mimi, kwanza msikilize ripoti yangu, kwani mimi nimepotea? Amir muuminin, mimi wakati naenda msikitini niko njiani nimetekwa na majini. Ni kisa sahihi. Wambeleka mimi kufunga katika jela ya jini. Alafu sasa anatoa story ya jini yukoje. Asema basi baada ya miaka hii, siku jana, siku karibu, siku hii karibu, wajini wengine kabila nyingine ya jini hii hawa kafiri wamepigana. Sasa kafiri umeshindwa, wamekimbia. Kumbe hao wanampigana hii, hao Waislamu wa jini wameangalia jela, wameona hao wamefunga, amemtoa. Wewe mtoa wapi? Mtoa Madina. Amemtoa kwao kuna mbali mpaka Madina. Sasa Umar anasema vipi? Anasema mchana mimi naona upepo tu namfuata, usiku namuona kawaida tuonana. Umeelewa story? Ni story kisa sahihi kabisa. Sasa Umar kamkhairisha mwanamke, utarudi kwa yeye, akasema nataka mke wako au utakosema nataka mke mwingine mimi. Umrudishia mahari yake, kaoa mwanamke mwingine. Sasa shahid, haifai mwanaume kukaa mbali na mke wake, hata kama anaenda kutafuta riziki kwa mwanamke huyu mke wako, bora ukaa naye mke wako ile ile, chukueni nazi na vitumbua kuleni hapa hapa tu, khairu kuliko kukaa naye mbali. Mungu atakie baraka na khair. Kisheria haifai mume kama yeye ameridhika, mwangu nenda, Mimi ruhusa nimetoa miaka 2, baada ya miaka 2 njoo. Sawa, sheria haikatai, lakini haramu mume anakaa mbali na mwanamke. Na mwanamke kwa nini afanya yeye zina wakati yuko njia anaweza kutoka? Alafu si hivi Mungu amfadhihisha, ana mimba atazaa mtoto. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi anasema la yadkhulu aljanna ibnu zina. Hadithi sahihi kabisa. Sheikh Muqbil na wengine wanasema hadithi sahihi rahmatullahi alayhi. Haingii peponi mtoto wa zina. Usikia hadithi hii? Mtoto wa zina haingii peponi, Mtume anasema, ni hadithi sahihi. Ushasikia hadithi kabla? Haya. Sasa mtu anauliza mtoto wa zina yeye dhambi yake nini? Yeye kafanya kosa? Kwa nini anaingia motoni? Na katika Qur'ani Mungu anasema dhambi ya mtu mwingine hawezi kubeba mingine, kila mmoja anabeba dhambi yake. Imana kwambeni kuona hadithi aya usitafsiri kwa akili yako, lazima utafsiri ulama umetafsiri vipi, wao wanajua kuliko sisi. Nasema Ibn Zina hapa hakusudii Ibn Zina kabisa, anakusudia mzinifu, sio mtoto amezaliwa nje ya zina, mzinifu ambaye ni kila wakati yeye zina tu, zina zina, mpaka tumeita mtoto wa zina. Kama mtu ana msafiri inaitwa nini kisheria? Ibn Sabil, sio? Ibn Sabil nini? Mtoto wa njia. Kwa hiyo mamake njia, maanake amedumu na safari, imeita mtoto wa njia au mtoto wa safari. Sasa Ibn Zina Mtume anakusudia mzinifu mwenyewe. Sasa wanasali, wanasoma Qur'ani, mzinifu peponi huoni. Huoni kabisa. Sasa kwani mwanamke anazini? Hii watu waogope Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mtoto hii kama amezaliwa katika nikaha ya huyu mtu hayupo, nitabeba yeye jina lake kama sharia imesema. Sharia inasema hivi, mtoto amezaliwa nje ya ndoa, lakini mwanamke yuko katika nikaha ya mume mwingine, atabeba huyo kama Mtume anasema alwaladu lilfirash walahiru lahu alhajar. Hii hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wewe umezini katika ndoa, umezaa mtoto, mtoto inajulikana sio ya huyu, nje ya ndoa, atabeba huyu atake asitake. Sheria inaangalia asipotee mtoto hii. Madama huyu katika ndoa anabaki katika baba yake fulani, lakini huyu ambaye amefanya mzinifu kama sheria ya Islam ipo, anapigwa kwa mawe mpaka afe. Hivi anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tumgobe Allah subhanahu wa ta'ala. Hatujui tutakufa lini, utamjibu nini Mola wako? Utamjibu nini? Naam.